Wanaume wawili wamekutwa wamefariki dunia usiku wa kuamkia leo kwenye nyumba ya kulala wageni ya Bomai Inn eneo la mabanda ya Papa, kata ya Majengo, mkoani Tanga, huku miili yao ikiwa imefungwa na kamba na kutelekezwa kwenye chumba kimoja. Kwa mujibu wa maelezo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha wageni, mmoja kati ya marehemu hao ni Rashid Omari, mfanyabiashara kutoka Dar es Salaam, ambaye alichukua chumba namba 303 na kulala na mwenzake huyo ambaye asubuhi wote walikutwa wamekufa. Zaidi huyo hapa Mariam Shedafa.
Hii ni nyumba ya kulala wageni iliyojulikana kama Bomai Inn iliyopo hapa eneo la mabanda ya Papa, kata ya Majengo, ambapo watu wawili wamekutwa katika nyumba hii wakiwa wamefariki dunia huku miili yao ikiwa imefungwa kwa kamba. Azam News imezungumza na baadhi ya wahudumu wa nyumba hii ya kulala wageni na kuzungumzia tukio hili.
Asubuhi nilipokuja kama kawaida yangu kufanya usafi, nikakuta mwenzangu afagia, nikaona nisikae hivi hivi. Bwana mimi nifanye nini? Niendelee na kazi nyingine. Nikafungua milango, chumba cha kwanza mtu ashatoka, cha pili, cha tatu, cha nne, nashika mlango na ambaye ni 303. Naona miguu chini, watu wamelazwa chini. Ikabidi nikimbie nimuite mwenzangu. Baada ya kumuita mwenzangu, mwenzangu kuja kuona vile, ikabidi tumuite analala usiku. Baadaye analala usiku akaja, kwa mambo mengine akaendelea, polisi wakaja, ndio kama hivyo tena.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Benedict Wakulyamba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuwabaini waliohusika na tukio hilo.
Na marehemu hao wote wawili kwenye hicho chumba wamekutwa wamefungwa miguu na mikono, isipokuwa wamefunikwa na mashuka ya nyumba hiyo ya kulala wageni wakiwa sakafuni. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kubaini kwanza kujua hao marehemu majina yao halisi ni akina nani na wanatoka wapi, lakini pia kuhakikisha kwamba wauaji au waliofanya tukio hili wanasakwa, wanakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakatoa wito kwa jeshi la polisi.
Kuna ushauri napenda kutoa iwe kwa jeshi la polisi na wahusika wenye hizi guest kuwe na vitambulisho maalum vyo vinabaki pale, kwa sababu ile kidogo inasaidia, kwa sababu tukio kama ile hapa kwa sababu mimi naweza kwenda chukua chumba pale, lakini kaandika jina jingine.
Miili ya marehemu wote wawili imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, huku mhudumu aliyekuwepo zamu kwa usiku huo wa tukio pamoja na mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni wakiwa wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.